KTN News, Nairobi.
Mhubiri mwenye utata Paul Mackenzie na wenzake 30 wanaoshukiwa kuhusika na vifo 429 vya Shakahola sasa wataendelea kusalia kizuizini kwa siku nyingine 14 ili kutoa fursa uchunguzi wa akili kabla ya kujibu mashtaka 191 ambayo yanahusiana na mauaji katika mahakama kuu ya Malindi kule Kilifi. 31 hao ni miongoni mwa 95 washukiwa ambao wanakumbwa na mashtaka mengine kadhaa yakiwemo ugaidi, kuua bila kukusudia, kujeruhi pamoja na kutesa. Tobias Chanji anaarifu kutoka mahakama ya Malindi.
Paul Mackenzie, naibu wake Smart Mwakalama na wanawake wawili ni miongoni mwa washukiwa 31 wanaotuhumiwa kuhusika na vifo 429 katika msitu wa Shakahola, Kilifi. Katika mahakama ya Malindi, Mackenzie ambaye tayari anatumikia kifungo cha mwaka mmoja cha kuendesha studio ya filamu bila kibali, alionekana mnyonge japo mchangamfu, huku pande zote zikijitayarisha kwa kinyang'anyiro cha kesi. Mashtaka 191 yanayohusika na mauaji na yaliyoorodheshwa kwenye kitabu cha mashtaka chenye kurasa 298. Lakini hata kabla ya 31 hao kushtakiwa rasmi, upande wa mashtaka uliomba muda zaidi, siku 14 wa kuwachunguza kiakili washukiwa kama ilivyo kawaida, mashtaka yanayovutia kifungo cha maisha.
We just need the dates. We will leave it to the experts to do the mental assessments. Ours as the prosecution is to bring copies of the mental assessment reports. We cannot direct on which facility, on how it is done.
Upande wa washukiwa kupitia mawakili wao ulipinga madai kuwa siku 14 ni nyingi mno, ikizingatiwa kuwa washukiwa wamekuwa kizuizini kwa miezi kadhaa sasa na kuwa hata wengine walikuwa wameathirika kiafya. Badala yake waliomba siku 7. Punde mahakama ilitoa uamuzi wake kupitia Jaji Thande Mugure kukubaliana na upande wa mashtaka kuwa siku 14 ni muda mwafaka.
Given that the accused persons will be taking plea on diverse dates in Mombasa, Shanzu, and Tononoka courts, and given further that the accused are held in Shimo La Tewa, Kilifi, and Malindi prisons, and given further that neither the court nor counsel can tell the number and availability of psychiatrists in this region, I find that a period of 14 days is not unreasonable. Accordingly, I direct that 1, all accused persons do undergo psychiatric assessment to ascertain their fitness to take plea. 2, medical attention and care to be availed to the fourth accused person and any other accused person who is unwell at the prison at which they are held. 3, application for bond is deferred until all accused persons have taken plea. And finally, mention on the 6th of February 2024 for plea taking.
Mnamo Alhamisi 31 hao watajiunga na wengine 64 katika mahakama ya Shanzu ambako wanakabiliwa na mashtaka 5 yanayohusiana na ugaidi. Na safari ingalipo kwa mhubiri tata Paul Mackenzie na wengine 30 ambao wataendelea kuzuiliwa kabla ya kubali au kupinga mashtaka. Tobias Chanji, KTN News, mahakama Malindi, kaunti ya Kilifi.
Naam, kutoka Kilifi tuendelee na taarifa.